Karibu kwenye Hadithi za Kiswahili, sehemu ambapo simulizi za kusisimua, za kutisha, za kihistoria na za maisha halisi huishi ndani ya maneno. Leo msimamo wako ni muhimu kwa sababu hadithi hii itakuchukua mbali hadi kwenye kivuli cha usiku, pale ambapo ukweli na usiri hukutana. Mimi ni Bella wa Hadithi na leo nakusimulia Kinara wa Usiku, hadithi ya kale iliyojaa siri, mizimu na ujasiri. Tulia, zima taa na usikilize kwa makini, maana hadithi inaanza sasa. Sehemu ya kwanza: Sauti kutoka gizani. Usiku ulianza kushuka taratibu katika kijiji cha Mnung'uniko, kijiji kidogo kilichojificha katikati ya misitu minene ya mashariki mwa Tanzania. Mbingu ilijaa mawingu meupe mepesi yaliyopenyeza mwangaza hafifu wa mwezi, na upepo wa upole ulipita juu ya manyasi ukicheza na matawi ya migomba na miembe. Kila kitu kilionekana kimya, lakini ukisikiliza kwa makini ungeweza kusikia sauti ya dunia ikivuta pumzi, kama vile ikiishi au ikihema kabla ya kulia. Zawadi, msichana wa miaka 17 mwenye nywele ndefu zilizofumwa na macho makubwa ya udadisi, alitembea peke yake kupitia barabara ya vumbi kuelekea kisimani. Alikuwa na mtungi wa plastiki mkononi, ule wa kawaida na alama za kuchakaa kutokana na matumizi ya miaka mingi. Kila hatua aliyoichukua ilisikika kwa mbali kutokana na utulivu uliokuwa umetanda. Alikuwa amechelewa kutoka shuleni siku hiyo, na mama yake alimwambia achukue maji kabla hajafunga mlango wa jiko. Lakini kulikuwa na jambo lisilo la kawaida usiku huo. Mwili wa Zawadi ulianza kupata hisia za ajabu, kama vile mtu alikuwa akimwangalia kutoka gizani. Aligeuka mara kadhaa, lakini hakukuwa na mtu. Hata hivyo, upepo uonekana unabeba sauti ya kicheko, kicheko cha mtoto dhaifu na mbali. Alisimama, alijaribu kutambua kilikotoka, lakini kabla hajafanya uamuzi, kivuli kilipita haraka mbele yake na kutoweka kati ya miti ya migomba. Zawadi alitetemeka. Ni upepo tu, alijisemea, lakini sauti yake haikuwa na uhakika. Alipofika kisimani, alijaribu kuinua kifuniko cha sege, lakini macho yake yakakutana na kitu kisichotarajiwa. Maji ndani ya kisima yalikuwa mekundu. Rangi hiyo haikuwa ya udongo wala rutu, bali ilifanana kabisa na damu. Zawadi alikakamaa. Aliinama zaidi kuangalia vizuri. Mvua haikunyesha kwa muda mrefu, kwa hivyo haikuwa kawaida kwa maji kuwa na rangi ile. Kwa muda mfupi alihisi kana kwamba kisima kilikuwa kinapumza, maji yakicheza kama yanavuta hewa ndani na nje. Kwa ghafla, sauti ya mti kuvunjika ilivunja ukimya. Zawadi alipiga kelele na kuruka nyuma, mtungi ukimdondoka na kupasuka. Aligeuka tayari kwa kukimbia, lakini mguu wake ulishikwa na mzizi uliokuwa haupo hapo awali. Alijitahidi kujinasua na alipofanikiwa, alipiga mbio kuelekea nyumbani. Wakati huo, mbali kidogo ndani ya kijiji, Mama Mtemi, mwanamke mzee sana aliyekuwa akiheshimika kama mlinzi wa mila na siri, aliamka kutoka usingizini kwa ghafla. Aliinua kichwa chake, akavuta pumzi ndefu kana kwamba anasoma harufu ya hewa. Kisha akasema kwa sauti ya chini, "Wamerudi, mizimu ya kale haijalala tena." Aliinuka taratibu, akavuta shuka lake la bluu na akaanza kuandaa tambiko ya usiku. Wakati huo huo, Bakari mwenye miaka 20 na uso wa ujasiri alikuwa amekaa nje ya kibanda chake akiandika kwenye mchanga ramani ya kijiji. Aliwahi kusikia hadithi za kale, lakini hakuwahi kuzichukulia kwa uzito. Lakini usiku huo, moyo wake ulikuwa na msisimko usioelezeka. Aliinua macho juu ya mti wa mkuyu uliokuwa mbele yake na akasema, "Kuna njia nyingine ya kwenda kisimani, njia walioisahau." Zawadi aliporudi nyumbani hakuweza kusema chochote. Alikuwa anatetemeka, machozi yakimtiririka kimya kimya. Mama yake alishtuka, lakini kabla hamwambie, Zawadi alisema kwa sauti ya chini, "Maji yamebadilika, kisima kimejaa damu.
Usiku huo kijiji kililala kimya, lakini ardhini chini ya miguu yao kulikuwa na kitu kikisonga polepole, kikitafuta, kikisubiri. Umesikiliza hadithi ya Kinara wa Usiku hapa kwenye Hadithi za Kiswahili. Je, unadhani bado uko salama? Au usiku tayari umeanza kunong'ona nawe? Kama umefurahia simulizi hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushirikisha na marafiki zako. Maoni yako ni muhimu. Tuandikie, tuambie ni hadithi gani ungependa kusikia ijayo. Mimi ni Bella wa Hadithi. Mpaka wakati mwingine, lala salama. Ila mkumbuke, hadithi hazifi, hufichwa tu.